Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba usiku wa leo ni kwamba Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, inasemekana kwamba kuna ndoa ilifungwa na inaonekana kabisa dhahiri shairi kwamba kuna kitu kinaendelea. Sasa inasemekana kwamba Diamond aliwahi kumuoa Zuchu, lakini kwa bahati mbaya kuna jambo ambalo inaonekana liliendelea. Lakini Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram aliandika maneno yafuatayo. Kiukweli ilikuwa ni ameweza kuwachoma mashabiki wa Zuchu ambao walitamani kujua kwamba nini ambacho kilitokea. Ngoja nikusomea hapa. Tunaona kupitia ukurasa wake wa Instagram Diamond akaandika kwamba miongoni mwa vitu ambavyo nimejifunza ni ukomavu wa kukaa kimya. Ukomavu wa kukaa kimya. Na ukomavu huu unataka uvumilivu wa hali ya juu, inataka uwe na moyo wa subra na hasa kukaza roho pindi mtu au watu wanapokuwa na kupakazia ubaya fulani kwenye jamii, alafu wewe una ukweli wake, lakini unatakiwa ukae tu kimya, usijibu ilhali ukweli unao ndani. Kwa kweli si jambo jepesi, linataka ustahimilivu wa hali ya juu, na siwezi sema eti nauweza sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia hekima hiyo kwa kiwango chake, na nimekuwa nikiishi hivyo kwa muda mrefu kwa kimya pindi yoyote akijaribu kusema lolote dhidi yangu, na ndio maana hata interview nimekuwa naepuka kufanya siku hizi, japo si jambo jepesi, lakini faida yake nimeiona ni kubwa, maana vita vyako inakuwa unapambania na Mwenyezi Mungu na inakufanya uwe mshindi kila siku. Anyways, najua kila mmoja wetu ana picha tofauti kabisa kuhusu Diamond Platnumz na kuoa, ila nataka tu leo niwaambie kuwa huyu Diamond Platnumz alishawahi kuoa na siku nitawaambia ili ikawaje. Hapo kuna picha inaonyesha Diamond akiwa na Zuchu, nyingine akiwa na Shehe, lakini pia kuna nyingine akiwa ameshikana mkono na Shehe, lakini mwisho wa siku nyingine akiwa pamoja na Zuchu. Kwa hiyo watu walikuwa hawafahamu kumbe Diamond tayari ameshaoa. Sasa tunaona mama yake, Mama Dangote, naye pia amezungumzia hili jambo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Inaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz alishaoa. Kupitia ukurasa wa Mama Dangote anasema alhamdulillah, imepita salama, hongera mwanangu Nasibu kichwa na mkeo Zuhura. Mama Dangote ndo alihitimisha hivyo kwamba tayari ndoa imeshafanyika na anamtakia kila laheri Diamond Platnumz kwamba ndoa ikawe heri, kwa sababu tayari mke wake Zuhura mambo yako. Sasa inaonekana kwa namna moja ama nyingine inaonekana Zuchu naye pia akaja hapa akasema nakupenda mama yangu, akiandika hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba ameweza anampenda mama yake. Mwingine anasema Mange ataweka wapi sura yake? Mwingine anasema kwamba mama mkwe nahisi kuhairisha wewe si ndio ulihakikishiwa mwanao utanioa. Mwingine anasema nimepita kaka. Mwingine anasema kwamba mama Dangote umefanya yale Mungu amependa, atakubariki kama ni Zuchu. Mwingine anasema kwamba mama, kama nilikukuuzi naomba unisamehe. Tulikuwa tunasubiri tamko lako, maanake watu wengi walikuwa wanasubiria tamko la Mama Dangote kwamba yeye Mama Dangote ameshabariki na kusema kwamba tayari kila kitu kiko vizuri na watu wakae kwa kutulia, tayari Zuhura ameweza kuolewa. Mwanzo ndoa imepostiwa na Wasafi peke yako, Khadija Kopa hajaposti wala Zuchu. Hamna ndoa hapa, niamini WCB familia yangu na wajua. Mwingine anasema msichanganye mama na mtoto wenu, hebu nisimulieni leo Gwajima amekuwaje. Sasa Diamond kaoa asiweze kujichanganya. Hiki kidai aoe kihivyo wakati kwa Jux alimwaga cheche ya wapi? Mama mnafiki huyu. Anyways, hizo ndoa mchongo. Mbona mnatuchanganya? Mwamba akasema amewahi kuoa, wewe leo wanatoa hongera kwa vile imefungwa leo. Sasa waambie tuelewe na nini. Anyway, ngoja nikomae na Gwajima. Yapi ya kuzungumza kuhusiana na haya? Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.